Tumekuja kwenye jengo la zahanati hili na timu yangu yote ya bodi yangu kwa ajili ya kuleta mchango. Walituletea maombi ya zahanati kwa mahitaji ya Nhungwiza. Tukaahidi tutawasaidia, tutasapoti kwa milioni 7 kwa awamu ya kwanza, lakini tutatoa kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza ndio tunakuja kuanza leo kutoa milioni 2.5 milioni. Awamu ya pili, namna mgodi utakavyokuwa unaendelea, tutatoa tena milioni 2.5 milioni. Baada yake tutamaliza milioni 2. Kwa hesabu yetu pale kwa kamgodi, kwa sababu bado kako juujuu ni kama vikora kajulikani, leo kapo kesho akapo. Lakini tunaomba wana Nhungwiza kwa huduma hii waendelee kuombea mgodi, lashi hii iendelee kuwepo ili wapate manufaa zaidi. Na niseme waandishi, ukiangalia hili jengo lina miaka mingi sana, lakini tunashukuru mchango wa mbunge upo, alishatoa mabati. Na hisi mwenyekiti atalizungumzia hilo. Tukaona ili kumsupport sisi mheshimiwa mbunge, basi na sisi tusupport kwenye mbao na uwezekaji wa zahanati hii. Sisi tulikuwa tunaomba kwa sababu sisi ni wazawa na tuna uchungu na nchi yetu. Neema ikiibuka, tulikuwa tunaomba serikali tuangalie sisi wenyewe tuna uwezo wa kukata leseni, tupewe kipaumbele ili tupate leseni kuendesha hii mgodi huu kwa sisi kama wazawa. Wananchi wa kijiji hiki kutokana na mgodi huu, kwanza mimi nasema wafurahie mema, lakini pia watu support sana kwa sababu wanaona tunachokifanya. Ikiwezekana kila mmoja afanye kwa wakati wake ili mgodi uendelee. Lakini pia kuwepo Rashi imefungua sehemu nyingi. Hapo kuna kina mama wanaendesha shughuli zao kama mama ntilie, lakini bado kuna kina mama wanazoa yale makapi kama mafero na wanalipa hela za halmashauri, serikali ya wilaya inaingiza. Kila mfuko pale wanatoa kwa 1000 moja. Kwa hiyo fursa zipo nyingi, bodaboda wamepata ajira, akina mama wana ajira, na vijana wetu ambao ni wachimbaji wadogo wadogo nao wamejipatia ajira kwa sababu kila siku wanajipatia riziki ndogo ndogo.
Mimi napenda kushukuru sana kwa kikundi cha Rashi kwa ushirikiano wao kunipa ushirikiano wa kukamilisha jengo letu katika sehemu ya upauaji. Maana yake sisi serikali lengo letu ni kupaua jengo, halafu baadaye matirio mengine serikali itawezesha. Pia nashukuru sana Mheshimiwa Mbunge Nicodemus Maganga kutupa sapota tena ya mabati 185 ili tumuunge mkono. Kwa hiyo neema za Mwenyezi Mungu ninazishukuru na zenyewe tumeyaunga mkono mabati ya Mheshimiwa Maganga wa jimbo la Mbogwe. Kwa hiyo nashukuru sana. Pia napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa neema tena ili kuwa na mgodi hapa. Maanake mgodi, mkiwa na mgodi ndio vyanzo vyetu vya mapato kwa maeneo husika. Na wanasema kabisa kwamba maeneo pale ambapo panapoibuka madini, kwa hiyo jamii huwa inafaidika. Kwa hiyo na sisi wenyeji wa humu, sio sisi tu kwamba tunafaidika hapa kwenye jengo, mbali ni kijiji kizima kimefaidika na kijiji jirani, na wale wengine ambao kuna wengine wametoka mikoa mbalimbali, sio hapa, wanakuja kupata hela wanapeleka kwenye mahitaji yao ya kibinadamu. Kwa hiyo kwa shilingi milioni 2.5 hizi nashukuru, nitazidi kuwaombea tena kama walivyoahidi wakamilishe lengo. Pamoja na changamoto haziwezi zikaisha kwa siku moja. Changamoto ambazo tunazo zipo tu nyingi, kwamba kuna changamoto nyingine hiyo ya barabara kama unavyoiona hilo barabara. Wanawake wajamzito walikuwa wanasumbuka sana kupitia hapa kwenda kwenye kituo cha afya Maguta ambapo ni mbuga. Kwa hiyo Mheshimiwa Nicodemus Maganga amejitahidi tena kutuchongea hili barabara, msilione hivi limetoka mpaka zahanati ya Maguta kule, ambalo sasa hivi tunategemea liwekewe moram, mambo yanakuwa mazuri. Pamoja na jitihada hizo amejitahidi tena hapa tuwe na zahanati ya karibu ili kurahisisha huduma za kina mama.
Kwa majina naitwa Mariko Mayala Kisimbu, ni mwenyekiti wa kijiji hiki, kijiji cha Nhungwiza. Kwanza nitoe shukrani kwa wanarashi kwa kutuunga mkono, yani kutoa msaada ili tufikie hatua fulani ya jengo letu. Nakiri kupokea milioni 2.5 kama walivyotangulia kusema kwamba tutashirikiana nao hadi tutakapokamilisha. Nafikiri wameahidi kwamba msaada wao inawezekana wakaupeleka mpaka kwenye milioni 7, na Tashukuru sana na wananchi vile vile sasa hivi wamefarijika, yani kuona tumefarijika na mgodi uliotokea, kwa sababu hili jengo tumelianzisha mwaka 2018 na mwaka juzi tumepokea mabati ya Mheshimiwa Maganga mabati 185, na hivi ndo tumeanza hatua ya kufikia kuwezeka. Pia nawaombea wanalashi wachape kazi kwa moyo mkunjufu, na sisi wananchi tuko pamoja nao.